Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kuna somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama mlango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumuokoa yeye na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe, ombeni na wengine. Leo tena tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto mwanaume unajikagua. Wewe unaota ndoto ndotoni, nimeota ndoto sehemu za zile nyeti, sehemu za siri zile zimekuwa ndogo ndogo mpaka unashangaa. Unaota ndoto ndotoni, sehemu zako zile nyeti za siri zimekuwa ndogo. Nini maana yake tafsiri zake Biblia? Au mwanamke unaota ndoto mume wako, wewe nimekuota ndotoni umekuwa na sehemu nyeti zile zimekuwa ndogo, sehemu za siri zimekuwa ndogo. Nini maana yake tafsiri zake? Mungu anahitaji muombe rehema, muombe toba. Sikiliza, ukisoma katika kitabu unaingiziwa hali ya kunyang'anywa uwezo na nguvu, uwezo na nguvu na uwezo na nguvu kuweza kumudu hata mambo ya familia yako na mambo ya hata kwa ajili ya familia yako na watoto wako, kiuchumi, kiweza na kipesa. Umeondolewa nguvu, kunyang'anywa nguvu, kunyang'anywa uwezo na nguvu wa kuweza kumudu hata mambo ya familia yako na hata kwa ajili ya mambo ya familia yako na watoto wako, kumudu uwezo wa kiuchumi. Pesa utakuwa huna mpaka pesa unajulishwa. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 23 kwanza mstari wa kwanza, 23 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Kuondolewa nguvu, kuondolewa nguvu na uwezo wa kuweza kumudu mambo mbalimbali ya kifamilia yako, kiuchumi, kipesa, hata kuweza kumudu hata matunzo mbalimbali. Umenyang'anywa uwezo wa kuwa na pesa. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia wewe mtu, palikuwa na binti wawili wote wa mama mmoja, walipokuwa vijana tu, wakiwa wanakaa kule Misri, wakakubali matiti yao kutomaswa, wakapoteza ubikira wao, wakawa malaya. Yule mkubwa aliitwa Ahola na yule mdogo aliitwa Aholiba. Basi wote wakawa wangu, wakanizalia watoto wa kiume na wa kike. Basi Ahola ni Samaria na Aholiba ni Yerusalemu. Mungu anasema alikuwa na mabinti, alioa wanawake wawili, lakini katika kuwaoa aliwagharamikia kila matunzo. Alikuwa na uwezo, Mwenyezi Mungu ana uwezo wote, kila mtu, hakuna ambaye ajui Mwenyezi Mungu ana uwezo. Aliwagharamikia kile kitu, lakini tabia zao aliwagundua kwamba ni wazinzi, wanatamani, wanatamaa. Ukisoma katika 11 mpaka 11, 13, Biblia inasemaje? Na umbu lake katika uzinzi wake Ahola akayaona haya yaliyompata dada yake, walakini alizidisha kuharibika kuliko yeye kwa kuwapendelea kwake, kupendelea kwake na kwa uzinzi wake ulikuwa mwingi kuliko uzinzi wa umbu lake dada yake. Aliwapendelea Waashuru. Kwa nini aliwapendelea? Sikiliza, aliwapendelea Waashuru na maliwali, mawaziri wenye uwezo, wenye nguvu, jirani zake waliovikwa nguo za shani, wapanda farasi, uwezo na nguvu wa kuweza kumudu mambo mbalimbali ya kifamilia, kiuchumi, hata na watoto wako. Aliwapendelea. Unaona mume wako ana ume mdogo, ana jinsia ndogo, ana jinsia ndogo, ana sehemu za siri ndogo, sehemu nyeti ndogo. Aliwapendelea Waashuru maliwali. Kwa nini aliwapendelea huyu mwanamke? Na mawaziri jirani zake walivikwa, hawa wanaume waliovikwa nguo za shani, za uwezo na wakitajiri, wapanda farasi, wakipanda farasi zao wote, pia vijana wa kutamanika. Wote wawili walifuata njia moja za uzinzi na uasherati. Ukisoma katika kile kitabu, ukisoma kitabu hiyo mstari wa 20, Biblia inasemaje? Mstari wa 20? Mstari wa 20 anasema hivi, akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao, nguvu hizo ni kama nyama ya mwili wa punda. Nguvu, punda wana nguvu, na nacho kiwatokacho punda katika nguvu zao ziwe za uzazi ni kama kiwatokacho farasi. Ndivyo alivyokumbuka uasherati wa ujana wake. Ndivyo alivyokumbuka uasherati wa ujana wake. Anataka nini? Tamaa zake na uzinzi wake, nguvu na uwezo. Umeota nakwambia, unaota ndoto mume wako sehemu nyeti, sehemu za siri zimekuwa ndogo, zimekuwa ndogo. Akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi. Nguvu za kiume, nguvu, wenye nguvu. Mume wako hapa ameondolewa nguvu na uwezo, ndio maana huyu ameanza kuhangaika, amekuwa mzinzi, amekuwa mzinzi. 40, ukisoma 40 na kuendelea, mstari wa 40 na kuendelea, mstari wa 40 na kuendelea, sikiliza. Ukisoma mstari wa 40 na kuendelea, Biblia inasemaje? Hata walituma wajumbe wawaite watu wa mbali na wakaja kwa ajili yao walioga. Anawaita wanaume wengine nguvu na uwezo, walioga wakajipaka wanja, wakajipamba kwa johari, kisha wakawa wameketi kwenye makochi mazuri mazuri, na mbele yao wameweka meza imeandikwa. Juu ya meza hiyo waliweka ubani wangu, Mwenyezi Mungu aliokuwa amewavisha kwa vizuri, na mafuta yangu. Basi kukasikika sauti ya kundi la watu wasiojali kitu, kundi la wanaume walevi waliotoka kutoka katika jangwa. Waliwavisha hao wanawake Bangili mikononi mwao na taji nzuri vichwani mwao. Hawa wanawake walikuwa na tamaa. Mwenyezi Mungu aliwapa kila kitu. Hii miji ilikuwa ina tamaa, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa kila kitu, ila walitamani, waliendelea kuwatamani wanaume wenye nguvu kama kile kiwatokacho farasi, wanaume wenye nguvu na uwezo kama kile kiwatokacho farasi. Hujachelewa bado, ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na hizo tabia. Usiache kulaumu mume wako, mnaweza kuvuka katika hali ngumu ya kiuchumi, hali ngumu ya kimafanikio, hali ngumu ya kiuwezo, kuweza kutunza familia na kuwa na uwezo. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele ili Mungu anayekujalia kuonyesha, ili Mungu upate kuomba rehema, kuomba toba, apate kuvusha pale. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, uone wakati mwema. Amen.